Ninashukuru sana leo kwamba tumewapata waandishi wa habari katika mafunzo ya leo, kwa sababu nadhani nyie ni wajumbe wazuri kabisa katika kuwafikisha taarifa hizi kwa jamii. Baraza kama baraza bila kushirikiana na wadau hatuwezi kutekeleza majukumu yote. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwapata waandishi wa habari leo, na ni matumaini yetu kwamba elimu hii itasambazwa kwa jamii nzima ili kuhakikisha kwamba wanazingatia masuala ya tathmini ya athari kwa mazingira na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Kama ninavyosema kwamba mchakato wa tathmini ya athari kwa mazingira unalenga katika kuhifadhi mazingira pamoja na afya ya jamii. Mimi nitoe rai tu kwa wawekezaji kuhakikisha kwamba kwanza wanasajili miradi yao na kufanya tathmini ya athari kwa mazingira ili kubaini changamoto kuanzia hatua ya awali ya utekelezaji wa mradi. Lakini pili, kutoa ushirikiano kwa wataalamu washauri au wataalamu elekezi, kuwapa taarifa ambazo ni sahihi na kuhakikisha kwamba mchakato unakwenda kwa vizuri. Lakini tatu, kuhakikisha kwamba ndani ya andiko la tathmini athari kwa mazingira kunakuwa na mpango wa usimamizi wa mazingira wa utekeleze. Wasitumie upatikanaji wa vibali hivi vya mazingira kama kigezo cha kupata nyaraka nyingine za mamlaka za kusimamia miradi yao. Kwa hiyo wahakikishe kwamba mpango wa usimamizi wa mazingira unatekelezwa kwa ukamilifu ili kulinda afya ya jamii pamoja na mazingira. Lakini vile vile tumeona faida mbalimbali kwamba inaboresha usanifu wa mradi, lakini vile vile matumizi ya rasilimali na vile inapunguza gharama za uendeshaji endapo tathmini ya athari kwa mazingira itafanyika katika hatua za awali na kuweza kuboresha usanifu wa mradi. Lakini vile vile inaongeza ukubalikaji wa mradi kwa wananchi, kwa sababu itakuwa ni hasara kuwa na mradi ambao umewekeza mabilioni ya fedha, lakini siku inayofuatia umeathiri afya na mazingira ya watu na watu wakaweza kukataa na kuchukia. Kwa hiyo nitoe rai kwamba wasajili miradi yao na watekeleze mipango ya usimamizi wa mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.